Lakini nimekuja hapa pia kuwaomba tuendelee kuthamini elimu. Kwa taarifa nilizonazo hapa, kwa takwimu nilizonazo, mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa inayowapa mimba sana watoto wa shule. Nimeambiwa kwa mwaka jana tu wanafunzi 229 walipata ujauzito. 229. Tumeeleza hapa kwamba tumekuwa tukitoa fedha kwa ajili ya elimu bure. Tunatoa bilioni 23.868 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Ninyi hapa Rukwa mnatoa mimba bure, mnawapa mimba 229. Nitoe wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya na kwa vyombo vya dola, mzingatie sheria. Bila hivyo tutakuwa tunatoa hela za elimu bure. Watu huko wanajipanga, unamlipia labda form 1 au form 2, form 3 tayari ameshakuwa na mimba. Ni hasara kwa serikali, ni hasara kwa walipa kodi. Ninajua mnakula vyakula vyenye nguvu, mkatafute ambao wamemaliza muda wao, utachoka tu. Msiwaonee hawa watoto. Na ninyi watoto mwache viherehere, mtayakuta tu baadaye. Kwa hiyo hili ni lazima tulisimamie wote, hata wazazi tuwafundishe watoto wetu. Unamwona mtoto kila siku anaenda tuition, hata daftari hana, unategemea nini? Kwenye kata zetu, viongozi watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, makatibu tarafa, madiwani, simamieni hili.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.